Wewe ni binadamu gani usiye na huruma? Nakuchukia, nakuchukia. Sitamani hata kukuona mbele ya macho yangu. Nakuapia warai, nikikuona, nikikutia kwenye mikono yangu, nitakuwa. Nakuahidi walai, nikikutia mikononi mwangu sitakuacha salama. Nilikupenda lakini hukujali upendo wangu, ukanifanyia tukio lisilo na mfano. Ah, ah. Nakuchukia.
Dada, mbona unalia peke yako? Nakuuliza dada, mbona unalia peke yako? Kipi kinakusumbua?
Shoga yangu, mbona umeniita ghafla hivi?
Nimekuita hapa na mazungumzo na wewe.
Mazungumzo gani?
Kuna jambo naomba unisaidie.
Jambo tena?
Ndiyo.
Nakusikiliza. Huyo kijana ni nani? Na kwa nini unataka kumfanyia hivi?
Ni stori ndefu sana rafiki yangu. Lakini ipo siku utakuja kuelewa kwa nini nataka kufanya hivi. Please naomba nielewe. Au nikubalie tu kwamba utanisaidia.
Ila Precious, unanipa mtihani mgumu shoga yangu.
Sabra, kama sio wewe nani ataweza kunisaidia juu ya jambo hili? Na kuamini, nakumbuka pia wewe ni rafiki yangu wa karibu sana. Hivyo hakuna mtu mwingine anaweza kunisaidia juu ya jambo hili rafiki yangu. Nimekuona wewe na nakuamini. Tuna muda mrefu sana mimi na wewe na tuna ukaribu mrefu. Nikaona wewe ndio unanifaa kunisaidia juu ya jambo hili. Tafadhali naomba nikubalie.
Sawa. Nimekubali kukusaidia. Nitafanyaje sasa? Lako langu, langu lako. Sina la kufanya.
Nimefurahi kusikia hivyo. Na sina cha kusema zaidi ya kukwambia asante. Asante sana juu ya hilo. Naomba na pia nitafurahi kama itakuwa zaidi ya hivyo.
Ah, sawa basi, maana nimekuepusha. Sijafanya chochote kwa nyumbani. Ngoja tu niondoke sawa.
Sawa. Sina cha kukuzuia mpaka sasa. Zaidi tu yani sitaacha kusema asante. Karibu tena.
Ah, shoga yangu mimi ndo naondoka hivi.
Haya, karibu tena.
Haya, hata unisindikize?
Hapana bwana, lazima nikutoe.
Ah.
Keni,
Naam, ndugu yangu.
mbona umepotea sana hivi?
Ni kweli nilitoka na kuelekea mkoani mara moja.
Mkoani?
Ndio.
Mkoani ulienda kufanya nini?
Kulikuwa na changamoto zilijitokeza za kwenye mipaka ya mashamba. Hivyo ikanilazimu kwenda kuweka mambo sawa kidogo, kisha nikarudi ndugu yangu.
Sawa, ila we namba zangu unazo. Ila ukashindwa kabisa kuwasiliana na mimi na kuniambia kwamba unasafiri.
Hapana, sio hivyo. Maana simu yangu nilipoteza. Na hii simu ninayotumia hapa ni simu nyingine kabisa.
Basi pole sana kwa hicho ambacho kimekutokea. Ila kila kitu umeshakiweka sawa tayari.
Nashukuru Mungu. Mipango yote imekaa sawa. Kulikuwa na vikwazo, basi nimesawazisha.
Sawa basi, mimi bwana hapa nilikuwa naelekea zangu nyumbani. Nahisi tutawasiliana kwa wakati mwingine zaidi.
Hebu subiri kwanza. Nilipita pale ulipokuwa unaishi. Nikaambiwa umehama baada ya muda kidogo. Kwa sababu gani umehama hapa?
Ni kweli kabisa. Pale nimehama, na sababu ya kuhama nilitikisika kidogo kiuchumi. Hali ambayo ikanipelekea mimi nirudi kwanza nyumbani ili kujipanga upya. Hali ikishakaa sawa, nitaendelea na maisha yangu kama nilivyokuwa mwanzoni.
Pole sana ndugu yangu. Na pia vile vile kuregesha mpira kwa kipa sio kwamba ndio mwisho wa mchezo. Ili unaporegesha mpira kwa kipa, maana unataka kujipanga tena upya ili kikosi kianze tena mbele. Mimi nakwambia kila la heri. Na nakwambia kwa Mungu kila hatua zako unazofanya basi Mungu azisimamie ndugu yangu.
Asante sana rafiki yangu, na nashukuru sana kwa kunitia moyo kama hivi. Naamini tu maisha yangu yatarudi kama yalivyokuwa.
Ni sawa. Jambo la kumwomba Mungu atufanyie wepesi kwa kila jambo ndugu yangu.
Basi sawa, ngoja nielekee nyumbani.
Tangu niliporudi sijatembea, hivyo nilikuwa nyosha miguu kumbe.
Basi sawa, tutawasiliana.
Sawa, haina shida ndugu yangu.
Okay, poa.
Lakini giza lilipoingia, ukawa mbali bila huruma.
Lazima nikuelekeze. Nani akuelekeze wewe? Eh? Hivi wewe mtoto, nikwambie mara ngapi mpaka unielewe? Eh? Hizo bangi na sigara unazovuta zitakupeleka wapi wewe? Umekataa shule, tafuta kazi nyingine ufanye. Sio kukaa vijiweni tu na kuvuta masigara na mabangi.
Kwa hiyo bi mkubwa, mimi bangi zangu unazovuta unafanya vipengele gani vile ambavyo wewe vinakukera bi mkubwa? Yaani bi mkubwa unajua kabisa fika hapa mtaani hapa maisha yalivyokuwa magumu, tuna asu, mimi na fight kila ninavyojua ili humu ndani tupate kula. Lakini dakika za mwisho unakuja unaniambia si mimi bangi yangu si vipi imefanya fanya vipi. Bi mkubwa unajua unanizingua. Afu bi mkubwa unarusha. Afu haiwezekani kila siku yani unabwata kila siku mtaa mzima unajua. Unarusha.
Kitu gani cha maana hapa ndani ulicholeta? Eh? Kitu gani cha maana ulicholeta wewe? Kama sio kupanga wizi na mambo mengine.
Kwa hiyo bi mkubwa unanirushia, unaniambia eti mimi napanga wizi tena. Bi mkubwa, kitu kikiwepo uone thamani yake. Kitu kikiondoka ndo utajua thamani yake bi mkubwa. Lakini wewe unaniambia mimi sifight humu ndani wakati muda wote mimi na fight, muda wote naita zagazaga mapochopocho na kaba na kinda na ponda huko. Naleta humu ndani tule. Mdogo wangu ule najua anasoma. Unajua, naelewa hilo bi mkubwa. Sometime moja kaka yake nikipita pita huko nini nikipikicha pikicha vichenji vichenji nakuja na mstendia bi mkubwa mwenyewe unaelewa. Lakini leo hii unaona mimi tena sio mtu, sijui vipi. Hasa ndo maisha gani ya bi mkubwa tunaleteana? Bi mkubwa unajua mimi nakuheshimu bi mkubwa. Da.
Kwa hiyo mimi natantalila. Mimi nazingua. Unamwambia mama yako anafeli, mimi nafeli? Eh?
Hamna bi mkubwa.
Sawa. Ngoja ashuke malaika ndo utaacha hizo tabia.
Bi mkubwa kubadilika baadaye bwana. Kila mtu ana maisha yake.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Shikamoo mama.
Na wewe sasa hizi unatoka wapi?
Mama, mimi nilikuwa kati hapo nafanya challenge ya muziki. Si unajua mama sasa hivi muziki ni business.
Kwa hiyo mwanangu, na wewe unafuata nyayo za kakako sio? Nilizani nimezaa watoto wa kiume kunisaidia, kumbe ni bure kabisa.
Sasa bi mkubwa, yani mimi unaniunganisha na watoto hapa. Eh? Yaani bi mkubwa mimi tena wewe unaniunganisha na hivi vitoto yani au vipi?
Yaani mtoto anayenisikiliza peke yake ni huyu mwanangu wa kike. Lakini sio nyie.
Yaani mama, mimi kazi zote ninazofanya sina maana humu ndani.
Sasa unaona cheka nini?
Hii kwanza mimi sicheke.
Afu wewe mtoto sasa hivi unafanya umekuwa wewe. Takutindua kitu. Afu be mkubwa mwambie mwanao unajua. Humu ndani naona sasa hivi hatuheshimiani yani. Ah, nichukulia kama si wadogo wenzio wanacheza cheza mdako kule. Afu wewe mtoto wewe. Nichukulia poa. Ipo siku yako nitakunyoosha na kutindua miguu yote afu nakuweka begani.
We, jaribu kumgusa huyu uone.
Bi mkubwa mimi naona kuja ninge maisha ya juu. Unajua naona penyewe kushakuwa cheche. Mishale basi hapo yenyewe mkubwa au vipi?
Na unasubiri nini hapa? Si uingie ndani huko.
Blaza bwana.
Kizazi changu hichi nasikia. Eh, Mungu nisaidie mimi.
Mchele unaochagua mwaka mzima.
Mama, yani mchele ni mzuri. Yaani mpaka nasikia raha tu kuchagua muda wote.
Tena. Nikasema safari ninunue mchele mzuri, maana la safari ulilalamika.
Mama kweli, ule mchele wa mwanzo kweli jamani mama, si ulinunua wapi? Mchele una matakataka. Yaani kiasi kwamba mpaka nikawa nachagua hadi hapa kwenye mgongo pananiuma mama.
Na uvivu wako sasa.
Mama.
Haya sasa tukuone ufundi wako sasa wa kupika. Maana mchele huu hapa hauna dosari tena.
Nitajisikia mapishi. Namna hii mama. Mchele umenyooka.
Basi ndio utoke vizuri sasa. Nikasema ngoja ninunue mchele vizuri kutokana na cha uvivu wangu.
Yaani leo nitapika leo, ngoja niwatolee kitu.
Watu ukaona kwa dada yupo, dada yupo kila siku dada hapana. Wow. Wow, mwanangu huyo. Karibu mwanangu.
Mama, shikamoo.
Marahaba baba, kwema huko?
Huko nzuri. Dada, vipi?
Safi kaka, za huko utokako?
Huko namshukuru Mungu.
Karibu tupo.
Asante, naona yenyewe mnaendelea kuchambua chambua hapo mchele.
Tupo mwanangu, mida hii.
Taratibu.
Kweli bwana, tunaandaa mchele, nipike ona mchele, mama katuletea mchele wa muhimu mzuri.
Tuone. Ah, kwa mama umetoka Mbeya.
Dadako anavyopenda vitu vizuri.
Huko umetoka Mbeya huko.
Nakwambia ule nilonunua aliulalamika mpaka unaishi.
Huko mchele huo. Sasa hivi tumwangalie mwenyewe.
Sasa hivi sasa ngoja tuone cha uvivu wangu tuone sasa.
Yaani wewe unatoa kitu kwa mchele kaka?
Tuone tatizo ni mchele au ni yeye.
Tatizo mchele.
Mwanangu, haya za huko utokako.
Huko mama, mambo hayajaenda kama vile ilivyotarajia.
Lakini kazi umepata?
Hapana.
Hujapata kazi mwanangu?
Kazi sijapata. Yaani nimezunguka katika ofisi mbalimbali leo, lakini kila napoenda wanasema wahitaji wafanyakazi kwa sababu ya hali ambayo inaendelea huko duniani kwa sasa. Kwa hiyo vibarua na wafanyakazi wote wamefukuzwa, ila kuna wakati ikifika hali ikikaa sawa, basi watatangaza nyingine nafasi za ajira.
Mwanangu, ila nikwambie kitu. Usikate tamaa mwanangu. Kikubwa ni kuomba Mungu, utapata kazi. Mungu yupo pamoja na wewe. Ninachokushauri usikate tamaa baba.
Kweli kaka, kama anavyosema mama, yaani kazi zimekuwa ni ngumu sana. Unakumbuka dada yako nilivyoaswa kupata kazi? Kwa hata wewe usikate tamaa. Hii hali ikikaa sawa, basi kila kitu kitarudi kwenye mstari wake. Utapata tu kazi kaka.
Sawa dada na mama, nimewaelewa na ndio maana sijawahi kukata tamaa, kwa sababu naamini ipo siku yangu tu itafika.
Sawa, tunakuombea sana.
Sawa.
Kweli kabisa mwanangu. Hey, yani itokee siku hujaniambia bwana nimepata kazi. Mwanangu nitaruka mimi.
Samanini jamani. Kesi.
Okay.
Halo,
Shoga yangu, nimefanikiwa kumwona Keni kwenye mtaa mmoja hivi na nahisi hapa ndipo anapoishi.
Una uhakika ni yeye haujamfananisha?
Ni yeye, nimethibitisha mara mbili mbili kwenye picha ulionitumia.
Endelea kumfuatilia.
Aya, sawa, baadaye basi.
Tuachane naye. Kwani mfanyakazi anarudi lini?
Mfanyakazi nimewasiliana naye jana na pia nishamtumia nauli. Ndani hizi siku mbili anarudi.
Bora arudi, maana dada anavyomuona hawezi kustahimili kazi za hapa ndani.
Hey, dadako alivyokuwa mvivu sasa. Hey, anaona kama anaonewa.
Sawa mama, wewe niingie ndani kapumzike.
Sawa mwanangu. Nenda kapumzike, ngoja mimi niandae. Tunaona dadako hapo kashaanza na simu.
Sawa.
My friend, tulicheka chini ya kivuli cha siri, tuligawana ndoto kama watoto wa asubuhi. Siku ulipochukua njia ya kimya kimya, uliacha.